Kama tunavyofahamu, shirika la reli linatekeleza miradi mikubwa miwili. Mradi wa uboreshaji wa reli ya kati, lakini pia vile vile ujenzi wa standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora kwa maana ya standard gauge, lakini kutoka Dar es Salaam hadi Isaka kwa maana ya uboreshaji wa reli ya kati. Kwa sasa tunachokifanya ni kuijengea jamii uelewa kuhusiana na miradi yetu. Kwanza kabisa kuhusiana na fursa zinazopatikana katika hii miradi, lakini pia changamoto mbalimbali zinazotokana na utekelezaji wa miradi hii. Kwa sababu tunaamini kwamba kwenye utekelezaji wa miradi kunakuwa kuna mambo ambayo mradi unaweza ukaiathiri jamii, lakini pia vile vile jamii ikaathiri utekelezaji wa miradi. Lakini shirika la reli limeandaa mfumo maalum wa kuratibu na kuwasilisha maoni kutoka kwa jamii. Wakipata changamoto yoyote, namna gani wanaweza wakaiwasilisha shirika la reli, lakini pia hata wakiwa na malalamiko au maswali ambayo wanakosa majibu, namna gani ambavyo wanaweza wakaziwasilisha katika shirika la reli. Changamoto ambazo tunazizungumzia ni kama vile changamoto ya ukatili wa kijinsia ambao unaweza ukawa umesababishwa kwa namna moja au nyingine na ongezeko la watu katika maeneo yetu, kwa sababu tunajua kabisa kwamba katika utekelezaji wa miradi kuna mwingiliano wa watu mbalimbali kutoka nje na ndani ya nchi, wanakuwa katika maeneo mbalimbali ya jamii. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mwingiliano huu hausababishi madhara au maafa kwa jamii. Madhara tunayoongelea kama nilivyosema, ukatili wa kijinsia, vitendo vya uhalifu, lakini pia hata ueneaji wa magonjwa kama vile ukimwi na mengineyo, lakini pia mmomonyoko wa maadili. Mfumo wetu ambao tunautambulisha kwa jamii unawawezesha kujua ni njia gani waitumie iwapo changamoto kama hizo zitajitokeza katika maeneo yao. Kwa hiyo kama shirika la reli tuna simu ya bure ambayo mwanajamii anaweza akapiga na kutoa maoni au dukuduku au changamoto ambayo wanakutana nayo. Simu yetu ya bure ni 0800 11 0042. Lakini pia vile vile tuna masanduku ya maoni katika kila stesheni zetu, vile vile pia katika ofisi za serikali ya vijiji mbalimbali ambavyo tunavipitia. Lakini pia tuna fomu kwa ajili ya kusajili maoni, malalamiko na kero ambazo zinatokana na miradi. Tulianzia Dar es Salaam kampeni hii kwa ajili ya kuwaelewesha jamii. Tumepita vijiji kama vile Kidete, Mwasa, tumepita Msagali, tumepita Kikombo, lakini pia vile vile tulienda maeneo kama vile Mkadage, Kilosa pale mjini, na tunaendelea mbele, tunaelekea mpaka Isaka. Lengo jamii ielewe ni nini kinaendelea katika miradi, lakini pia ielewe namna gani wanaweza kuwasilisha changamoto shirika la reli na namna gani pia shirika la reli litatatua changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza katika miradi.
Labda ni namna gani ambavyo jamii zinanufaika na uwepo wa miradi hii?
Jamii inanufaika kwa mambo mbalimbali kutokana na miradi hii. Kwanza kabisa wananufaika kwa kupata ajira, kwa sababu katika utekelezaji wa miradi yetu kila kijiji ambacho mradi unapita kuna utaratibu maalum ambao unatumika wa kuandikisha wanakijiji kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali. Kuna shughuli ambazo ni rasmi na zile ambazo si rasmi. Kwa maana kwamba kuna zile ambazo ni za kutumia nguvu tu. Kwa hiyo wanakijiji mbalimbali ambao wanakaa pembezoni mwa reli zetu wanapata fursa za ajira kwa kupitia kwenye viongozi wao wa serikali za vijiji, lakini pia hata biashara mbalimbali kama vile mama ntilie ambao wanapika vyakula kwa ajili ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika maeneo yetu ya reli.
Ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658.
530824 na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga, njoo sasa Don Technologies Limited.